Watu wana nafasi na heshima kubwa kuliko Mungu. Sijakataa kuwapa watu nafasi. Kwa mfano, kuna kesi ya Martha na huyu mama Upendo Mkone. Ukweli ni kwamba mimi siamini kwamba hawa watu walikosa kuitwa na wahubiri ama walikosa kushauriwa na wahubiri. Ila unajua nini? Kiburi wanachokiweka kwa wahubiri, ila walipofika kwa Chalamila ambaye ni mkuu wa mkoa, moja kwa moja wakanyenyekea. Jambo gani ambalo nataka kuzungumza hapa? Nataka tuzungumze ya kwamba kuna namna ambayo tunaonesha kiburi, kuna namna ambazo tunaonesha jeuri kwa ajili ya yale ambayo sisi tunayafanya, na hii yote inapelekea watu kuishi maisha ambayo wanatumaini watu kwa ajili ya vyeo kuliko kumtumaini Mungu. Mimi siamini kwamba Chalamila ana upako mkubwa sana mpaka wa kuwakutanisha, lakini kitu kimoja tu ambacho kilichotokea, kile cheo chake ndicho ambacho kiliwafanya wote waende wanyenyekee. Wangeitwa na mtumishi wa Mungu, mtume yeyote ama nabii yoyote, na wakataka kuwashauri, sidhani ya kwamba hawa watu wangekutana, wangekuja na kutaka kuungana na kutaka kufanya ibada pamoja na kutaka kushirikiana. Hii yote ni kwa sababu ya kitendo cha watu kuwahofu watu kwa ajili ya vyeo na nafasi zao, kuwahofu watu kwa ajili ya vyeo na nafasi ambazo walizonazo katika jamii. Sasa kitendo cha kutokumpa Mungu nafasi, kitendo cha kumwona Mungu kama vile ni jukumu la pili kwenye maisha yako. Ndiyo maana unakuta hata kama unapoitwa na mtumishi wa Mungu unatia kiburi, na ikumbukwe, unapomkataa mtumishi wa Mungu umemkataa Mungu. Na ndio maana anasema hivi, hawa waimbaji hawa, kuna watu wanawahofu kwa ajili ya vyeo vyao. Chalamila amepata nafasi ya kuwakutanisha kwa sababu ya cheo chake cha ukuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Lakini hawa watu wameshauriwa na wahubiri wengi, wameambiwa na wahubiri wengi kwamba hili na hili na hili na hili sio jema, lakini kwa sababu ya kiburi hawaoni kama maonyo ya, yani kama kuambiwa na mtumishi wa Mungu kwamba ni maonyo ya kutoka kwa Mungu, wanachukulia kama wivu. Na ndio maana kuna baadhi ya maandiko yanasema sasa ina maana kwamba kwetu hakuna hata mtu mmoja mwenye hekima ambaye anashindwa kusuluhisha maneno ya ndugu. Hao wote mimi nadhani wote huenda wana wazazi wa kiroho. Kwa nini wazazi wao wa kiroho ama ambao wanaowalea katika maisha ya imani wasiwasimamie?